Asante, naitwa Juma Mokili Juma, ni kaimu meneja mkuu wa Chama Kikuu cha Ushirika cha Nyanza. Nimechukua nafasi hii kufuatia maelekezo ya serikali, hasa baada ya mrajisi wa vyama vya ushirika nchini Tanzania kuivunja bodi iliyokuwa bodi ya Chama Kikuu cha Ushirika cha Nyanza kutokana na mwenendo ambao sio mzuri. Pia aliondoa management iliyokuwepo na ndiyo nikawa nimepewa nafasi hiyo. Haya yote ni jitihada kubwa iliyofanyika ya serikali ya awamu ya tano, ambapo kwa maelekezo ya uongozi wa juu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza ndugu John Mongella pamoja na aliyekuwa waziri wa kilimo Dr. Charles Tizeba walitoa maelekezo kwa mrajisi wa vyama vya ushirika ili kuivunja bodi hiyo na kutoa miongozo jinsi gani chama hiki kiendeshwe. Kwa hiyo baada tu ya kuwa nimekabidhiwa jukumu hili, kulikuwa na mali za Nyanza Cooperative Union ambazo ziliuzwa kinyume cha sheria kati ya mwaka 2001 na mwaka 2007. Zilikuwepo jumla ya mali 10 ambazo ziliuzwa kinyume cha utaratibu. Kwa mfano, tunacho kiwanda cha New Era ambacho kiko eneo la Igogo. Kiwanda hiki kiliuzwa kwa utaratibu ambao sio. Bei ya kuuzia ilikuwa ni milioni 354, lakini kutokana na taarifa za kiuchunguzi zilizofanyika na nyaraka zilizokuwepo inaonyesha Nyanza kiasi alicholipwa ni milioni 31,983,000 peke yake, na mnunuzi aliyenunua au aliyepata tenda hiyo alikuwa anajulikana kwa jina la Nyanza Cotton. Mfano mwingine ni jengo la ghorofa moja lililoko pale Isamilo. Jengo hili nalo liliuzwa, taratibu zilikosewa, ingawa watu walijitokeza kwa bei, kila mmoja akataja bei yake. Aliyepata nafasi hiyo ama fursa ya kulichukua wakati huo alikuwa anajulikana kwa jina la Steve Jose, ambaye alilipa milioni 96,200,000. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2004 mwezi wa 11. Kingine ambacho nadhani wataalamu mmepitia mmeona ni kiwanda cha Ashok Oil Mill ambacho kiko Igogo. Ni kulikuwa na majengo pamoja na viwanja takriban 12. Hivi vyote viliuzwa kwa milioni 157, na aliyepata fursa ya kuvinunua wakati huo alijulikana kama Vicfish Tanzania Limited, ambao walikuwa wamepata hivi. Lakini pia eneo la Isamilo zilikuwepo nyumba. Kwa mfano nyumba iliyopo kwenye kiwanja namba 110D. Hii aliyepata fursa ya kuinunua wakati huo alikuwa ni Mheshimiwa Nsagali kwa shilingi milioni 77 mwaka 2004. Na nyumba nyingine ambayo nayo ilinunuliwa na mwananchi ambaye anajulikana kwa jina la Kusanya. Huyu Kusanya yeye alilipa milioni 47 wakati huu. Lakini mali hizo hazikuishia hapo. Tulikuwa na kiwanda cha mkonge katika eneo la Igogo. Kiwanda hiki nacho kilinunuliwa na Nyanza Gas Oil wakati huo. Bei aliyolipa ni kwa mujibu wa vitabu na nyaraka zilizopo inaonyesha ni milioni 266,353,000. Lakini kilio kikubwa kilikuwa katika mali hizi. Kwa mfano jengo la Kauma maarufu kama Transport House. Jengo hili na lenyewe ingawa liliuzwa kwa amri ya mahakama, lakini sisi upande wetu kama Nyanza bado tunaona kwamba taratibu zile hazikufuatwa. Kulikuwa na ukiukaji mkubwa wa sheria. Ndio maana utaona jengo lile wakati linauzwa thamani yake kwa mujibu wa uthamini uliokuwa umefanyika wakati ule lilikuwa na thamani ya milioni 760, lakini ilikuja kuuzwa kwa milioni 49 na 25,000. Na fedha hizo, kwa taarifa tu ni kwamba mpaka leo hii hata Nyanza hajazipokea malipo hayo ya milioni 49. Nyanza hakuyapokea na inasemekana bado yapo mahakamani. Lakini jingine ni jengo maarufu la Igogo ambalo ni ghala kubwa kabisa lenye thamani ya bilioni 1.4. Ghala hili liliuzwa kwa milioni 62. Sasa ndugu zangu, mnaweza mkaona ni jinsi gani ambavyo mali hizi za umma zilikuwa zimekwenda. Baada ya zoezi hili lililosimamiwa na serikali kuwa limefanyika, tumefanya uthamini wa mali hizi, na ukiacha jengo la Kauma pamoja na kiwanda chake pamoja na kituo kile cha mafuta, mali hizi zote kwa thamani ya leo tuko kwenye bilioni 9.54, takriban bilioni 10. Ukiongeza na ile Kauma ambayo na yenyewe sasa inakwenda kwenye takriban bilioni 2, utaona kabisa ni kwamba tuna bilioni 12 ya mali hizi zilizorudishwa. Lakini sasa angalia hesabu ambayo inaonekana Nyanza alilipa ni milioni 450 peke yake. Sasa mali za bilioni 12 leo unaambiwa ziliuzwa kwa milioni 450. Kwa hiyo hii, ndugu zangu, mnaweza mkaona ni jinsi gani nchi hii na mashirika haya yalivyochezewa kwa muda mrefu. Kwa hiyo sisi tunatoa shukurani sana kwa Mheshimiwa Rais, lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu amefanya kazi kubwa sana. Amefuatilia swala hili mara nyingi na ameuita uongozi wa Nyanza takriban mara tatu katika ofisi yake. Tumekaa naye, ametupatia maelekezo, na maelekezo haya yanatoka kwa kiongozi wetu wa nchi, na ndiyo ambayo sasa tunayoyafanyia kazi. Kwa mfano, zoezi tulilonalo leo hii ni kuthaminisha mali zote zile ambazo zimerejeshwa, lakini na zile ambazo zilikuwepo. Kwa hiyo zoezi hili limeanza chini ya usimamizi wa Chuo Kikuu cha Ardhi. Wapo wameshaanza kazi hiyo kwa maana ya mali zote za Chama Kikuu cha Nyanza. Na baada ya hapo kuna maelekezo ambayo yatafata, ambayo itakuwa ni zoezi la ugawanaji mali katika vyama vile vikuu vya Geita na Simiyu ambavyo vimetokana na Nyanza Cooperative Union. Kwa hiyo bodi mpya imekwisha anza kazi, imepewa maelekezo maalum ya mrajisi wa vyama vya ushirika, lakini pia bodi hii ina maelekezo maalum ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa John Mongella, ambaye ana mchango mkubwa sana katika kurejesha mali hizi za Nyanza. Nakumbuka kwenye mikutano yote ya Nyanza tangu mwaka 2016 amekuwa akishiriki na kutoa maelekezo na maagizo ya serikali, na yote haya ndiyo ambayo tunayafanyia kazi. Lakini yapo maagizo ya Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, yapo maagizo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Maelekezo ya serikali kuhusiana na zao la pamba kwamba pamba yote itanunuliwa kupitia vyama vya ushirika vya msingi. Kwa hali hiyo, Nyanza Cooperative Union chini ya bodi yake wana jukumu kubwa la kuhakikisha pamba inanunuliwa kupitia vyama vya msingi bila kumpunja mkulima, bila kukipunja chama cha ushirika cha msingi, kwa maana kwamba mkulima apate bei halisi kulingana na gharama alizotumia kwenye kilimo cha pamba. Kwa hiyo maandalizi tulionayo ya msimu huu, tunahakikisha kwamba vyama vyote vya ushirika vya msingi kwanza vinakuwa na maghala ya kutosha kwa ajili ya zoezi hilo, lakini pili, wanakuwepo watendaji ambao tutawapatia mafunzo maalum kwa ajili ya usimamizi wa zoezi hili. Pia uongozi kwa maana ya bodi wawe ni viongozi ambao ni waadilifu, waaminifu na wasiokuwa na tabia ambazo tumezisikia kwenye vyama vya ushirika vilivyopita. Sasa kubwa ni kwamba tunashirikiana na wanunuzi binafsi. Kila mmoja na majukumu yake ambayo amepewa na serikali. Sisi kama chama kikuu cha ushirika tunayo majukumu yetu, lakini wao nao kama wanunuzi binafsi wana role kubwa kwenye zao hili la pamba, na wao wana jukumu lao. Ni jinsi gani Nyanza tumejipanga baada ya kurejeshewa mali hizi na serikali ya awamu ya tano? Tukianza na kiwanda kile cha New Era, kwa mujibu wa andiko la mradi ambalo tumetengeneza na wadau ambao tumekushafanya nao mazungumzo, tunataka turudishe pale kiwanda kikubwa cha mafuta ya pamba pamoja na alizeti. Alafu ikumbukwe kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ile ndio ilikuwa ofisi yake pale. Kwa hiyo kuna chumba maalum ambacho tunakitenga pale kwa ajili ya kuwa sehemu ya makumbusho kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya tano alifanya kazi katika kiwanda hiki. Kwa hiyo kimeandaliwa chumba maalum na vifaa alivyokuwa anafanyia kazi tumeanza kuvikusanya kwenye jineri zetu sehemu mbalimbali ziliko, tumeviweka pamoja. Tunachosubiri ni kupata vibali ili makumbusho hayo yawepo. Kwa hiyo itakuwa ni chanzo cha mapato ya Nyanza, lakini ni chanzo cha mapato ya mkoa wetu wa Mwanza. Hiyo ni upande wa kiwanda hicho cha New Era. Lakini upande wa ghala la Igogo pale bado tunatumia kama ghala, lakini ni chanzo cha mapato, ni chanzo cha mapato ambacho tumejipangia kupata fedha pale takriban milioni 120 kwa mwezi kwa hao watu waliopo. Tulichokifanya ni nini? Ni kwamba wale wapangaji waliokuwepo, kwa sababu ya mchango wao kwenye uchumi wa mkoa wa Mwanza, tuliona tusiwasumbue. Kwa hiyo tumeamua tuwape mikataba ya kisheria. Kwa hiyo kiasi kile cha fedha takriban milioni 120 wanailipa Nyanza, na fedha hizo haziguswi kwa sasa, zinaingia tu kwenye mfuko maalum ambao umefunguliwa na serikali yetu, ili kusudi baadaye sasa watakaa pamoja serikali pamoja na Nyanza kuamua nini kifanyike. Hiyo ni kwa upande wa ghala la Igogo. Lakini kuna sehemu ile ya Ashok Oil Mill ambapo kuna kiwanda cha Vicfish. Pale napo kwa sababu ya mchango wa huyu Vicfish kwenye uchumi wa mkoa wa Mwanza na kwenye uchumi wa taifa letu kwa ujumla, pia tuliona tusimsumbue ile sehemu ambayo ameweka kiwanda. Ana kiwanda cha kutengeneza maboksi pale. Kwa hiyo tumefanya makubaliano na tumeingia mkataba wa kisheria kwamba atatulipa kwa mwezi, anatulipa takriban milioni 2.5 kwa ajili ya eneo lile. Lakini pia kuna majengo ambayo alikuwa anayatumia kama maghala, yale na yenyewe tumeyakodisha kwa wafanya biashara mbalimbali wa hapa Mwanza ambao nao wanatulipa takriban milioni 2.2 kwa kila mwezi. Fedha hizi zote ninazoziongea hapa zipo na hazitumiki, ni kwamba wanalipa, zinaingia kwenye akaunti maalum ambayo imefunguliwa kwa zoezi hilo. Lakini tunayo nyumba ya Isamilo ya ghorofa moja ambayo ilikuwa imechukuliwa na Bwana Steve Jose. Baada ya kuwa imerejeshwa nyumba ile, na sisi tuliipangisha. Tulitafuta mpangaji mmoja kwa sababu ya kuepuka zoezi la usumbufu. Mpangaji mmoja ambaye anatulipa kwa kila mwezi, analipa shilingi 1,600,000. Kuna nyumba moja chakavu ya Isamilo kwenye kiwanja namba 110, 100D, nadhani mmeiona. Nyumba ile ina uchakavu wa hali ya juu. Tulichokifanya, kwa sababu sio salama sana kwa maisha ya mwanadamu kukaa pale, tumetengeneza andiko na tayari kwa kushirikiana na wenzetu wa TBA tumekushapata mchoro. Kwa hiyo pale tunataka tuweke jengo la kisasa kama kitega uchumi kwa ajili ya Nyanza kwenye kiwanja hicho namba 100D. Lakini kuna sehemu pale Igogo ambapo kilikuwepo kiwanda cha mkonge. Pale napo kuna wafanyabiashara wakati ambao wanauza vifaa vya ujenzi, na wao tumeona tusiwaondoe, isipokuwa wamekubaliana na sisi na kwamba watakuwa wanalipa kila mwezi, na wameanza kulipa tangu mwezi Januari mwaka huu. Wao wanalipa shilingi 2,500,000 kwa mwezi. Fedha hizi pia zinaingia kwenye ile akaunti maalum ya escrow ambayo imefunguliwa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.